Changamoto katika miili ya wanaume wakati mwingine huwa zinatokea kwa sababu huenda homoni zake zikawa hazija balance, huenda amechange lifestyle yake, huenda akawa ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo unakuta anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kusimamisha uume wake vizuri, anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kuperform sex vizuri, ama wakati mwingine ameathiriwa na swala zima la masturbation. Lakini mbali na hapo, nataka nikufahamishe kitu kingine ambacho kinawafanya baadhi ya wanaume kushindwa kusimamisha uume vizuri wanapokuwa wanashiriki tendo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika maisha ya mahusiano ama katika maisha ya ndoa. Cha kwanza ambacho kinawasababisha wanaume washindwe kusimamisha uume, kushiriki tendo vizuri na wanawake zao ni michezo ya Kiswahili, ama kwa lugha nyingine ni kurogwa. Baadhi ya wanaume huwa ni watu ambao wanarogwa kupitia nguo zao za ndani, boxer, kupitia mbegu zao wanazotoa, manii, kupitia kucha zao ambazo unakuta mwanamke anakuambia, "Oh baby, naomba nikufanyie usafi," anakukata kucha za miguu yako, kumbe yeye anakwenda kuzitumia. Sasa unakuta labda wakati mwingine wewe una mwanaume una mke. Sasa unakuta ukija kwa mke wako, kila unavyojitahidi kufanya, uume wako unakuwa hausimami. Mashine yako inalala muda wote. Unakuwa kero na ugomvi kwa mwanamke wako. Alafu unakuta ukienda kwa side chick unafanya show vizuri sana. Hili ni tatizo, ila baadhi ya wanaume wengine huwa hawanaga ufahamu wa kufikiria. Huwa anahisi tu labda mke wangu atakuwa ni mtu ambaye tumezoeana ama mke wangu hajui mapenzi. Hapana. Kuna michezo ya Kiswahili huwa inafanyika. Kwa hiyo mwanaume unakuta unarogwa ili usiwe na uwezo wa kusimamisha kwa mke wako, alafu kwa side chick una uwezo wa kusimamisha. Ama mwingine anakuroga mazima, yani hauko naye kwenye mahusiano, mlisha date mkaachana, ama yeye alikuwa anakutaka kisha wewe haumtaki, anakwenda kukuroga. Kila mwanamke unayekutana naye hauna uwezo wa kusimamisha, haupati hisia, unakuta hata ukilazimisha ufanye, ukitoka hapo unakuta unaumwa, unaumwa, unaumwa kiasi cha kwamba unasema sitaki tena kushiriki tendo na mtu yoyote yule, kwa sababu wengine mmefanyiwa michezo ya kishirikina. Na ukijiona una hizo dalili ama hizo changamoto ambazo wakati mwingine zinakuja, sio hali ya kawaida. Changamoto za mwanaume kuwa na matatizo ya nguvu za kiume zinafahamika. Unakuta labda ana perform kwenye tendo lakini anawahi, ila uume wake unakuwa na nguvu ya kusimama, anafanya tena, lakini anakuwa ni mtu ambaye anawahi. Ama akifanya leo kimoja, kingine atakifanya kesho asubuhi. Huyu ni mwanaume ambaye ana changamoto za nguvu za kiume ambazo zimetokana na huenda labda mazingira anayoishi ama yeye mwenyewe mabadiliko yake ya mwili. Lakini kuna yule ambaye permanent ana tatizo kabisa la kuto kusimamisha kabisa. Jichunguze vizuri. Na huwa wanasema Waswahili, masuala ya kurogwa huwa yanaondoka na section ya kurogwa. Yaani uende ukajiague ndo utaweza kujitibia haya matatizo. Kwa hiyo ni ufahamu ambao nimeweza kuwapa baadhi ya watu ili uweze kujua tatizo lako la nguvu lina changamoto zipi na zina dalili zipi. Kwa hiyo ukiona dalili hizi jua umefanyiwa urogi.